Bila shaka wote ni wazima wa afya na bila shaka Mungu ametujalia afya. Okay. Karibuni katika series 7. Katika series 6 tulijaribu kuangalia historia ya simu. Tukaangalia simu za wireless, yani cellular phone, tukaangalia historia yake ambapo tuliona kwamba simu ya kwanza ambayo haitumii waya na pia ambayo ni cellular phone ilianza mwaka 1973 ambao bwana Martin Cooper aliweza kugundua simu hii, huyu Marekani, kwa kutumia simu aina ya Motorola. Pia tuliona pia historia ya simu kwa ujumla, simu kama simu zilianza lini, hizi simu nyingine za kawaida ambazo zinatumia waya. Tukaona simu ya kwanza ilianza mwaka 1876 ambapo tarehe 10 mwezi wa 3 bwana Graham Bell aliweza kusafirisha sauti kwa kutumia kifaa ambacho kiliitwa simu. Na pia tuliweza kuona huyu bwana aliweza kugundua simu ya kwanza kwa sababu katika kutokana na maisha aliyokulia bwana Alexander Graham Bell Uingereza, ambaye alikuwa akiishi Marekani, Canada na Uingereza, lakini akiwa na asili ya Uingereza, kwamba alikuwa na wazazi ambao ni hawasikii sauti, na pia inasemekana mke wake alikuwa hana uwezo, alikuwa na matatizo ya kusikia. Kwa hiyo akawa interested kufanya research nyingi sana ambazo zinahusiana na mambo ya sauti, na mwisho wa siku akawa na dedication ya kuweza kusafirisha sauti kwenda umbali mrefu, ambapo tunaona alitumia waya kusafirisha nini? Sauti, ambapo tarehe 10 mwezi wa 3 aliweza kusafirisha sauti kwa mara ya kwanza na akapewa credit kwamba ndio mgunduzi wa kwanza wa simu, kwa sababu sauti aliyosafirisha ilikuwa ni exact copy na inafanana na sauti ya mtu anayeongea. Na tuliona kwamba maneno ya kwanza alisema "Mr. Watson, come here." Pia tuliendelea tukaona teknolojia za wireless, yani simu hizi ambazo sasa hazitumii waya na ambazo pia zina uwezo wa kufanya kazi sehemu kubwa. Tukaona hizi ni cellular phone. Cellular phone tukaona ni simu ambazo zina uwezo wa kuoperate sehemu kubwa. Tukaona pia 1G, tukaingia kwenye 2G. Sasa leo tuingie tuendelee na 2G. 2G kama tulivyoona G kirefu chake generation. 2G means second generation, kizazi cha pili. Sasa teknolojia ya 2G ilianzishwa kwa teknolojia inayoitwa GSM. GSM ni teknolojia kubwa ya kizazi cha pili cha simu au second generation. Kwa hiyo tunaposema 2G maana yake ni second generation. Second generation ilianza kutumika kwa teknolojia inaitwa GSM. Sasa GSM kirefu chake ni Global System for Mobile Communication. GSM, Global System for Mobile Communication. Ninaposema GSM hapa tuachane na huyu GSM mnayemfahamu huyu ambaye anadhamini Yanga. Hapa tunaongelea GSM technology kwenye simu ambayo ni Global System for Mobile Communication. GSM hii ilianza rasmi miaka ya 1991, ndio ilifanya kazi kwa mara ya kwanza, na hii iliweza kuleta revolution katika mawasiliano ya simu. Ndio teknolojia ya kwanza Ambayo ilileta mapinduzi makubwa sana kwenye hizi simu ambazo ni wireless, yani ambazo zinatumia radio waves. Tukiangalia GSM basically ilioriginate kwenye kamiti moja Tanzania. Kuna kipindi ilikuwa kumeibuka sana tume, watu wanaunda tume, limetokea jambo fulani unakuta imeundwa tume, na kulikuwa kuna malalamiko mengi sana, sijajua kama yana ukweli au yana uongo. Kusikia tume huwa zinaundwa tu, mwisho wa siku zinapotea. Sasa sijui ni kweli, hayo ni mambo ya siasa, mimi sijui. Sasa kule Ulaya kuna tume moja ambayo mwaka 1983 hii ilikuwa ni tume ya maadimini wa telecommunication na posta, ECTI. Unaona? Hii tume iliitisha mkutano na yani community huko Ulaya, huko kwenye bara la Ulaya iliitisha mkutano. Katika huo mkutano waliunda kitu kinachoitwa GSM. Kwa miaka hiyo 1980 ilikuwa inaitwa kwa jina la Kifaransa, ilikuwa inaitwa Groupe Special Mobile, Groupe Special Mobile. Miaka 1980 pale Ufaransa iliundwa hii tume. Miaka ya 1980 na kitu, hii tume ilikabidhiwa kwa taasisi moja huko Ulaya ambayo inaitwa European Telecommunication Standard. Yes, European Telecommunication Standard, ETSI. Wakaichukua hii tume ikawa mikononi mwao, na hapo ikabadilika jina, badala ya kuwa Groupe Special Mobile jina la Kifaransa hili, ikawa inaitwa GSMA, Global System for Mobile Communication. Hawa walitengeneza protocol nyingi ambazo ziliwezesha uwepo wa 2G ya ukweli. Unaona? Tunaposema protocol tunamaanisha kwamba walitengeneza vigezo na standard kwamba tutumie frequency zipi. Basically our GSMA, Global System for Mobile Communication, for Mobile System Communication, moja kati ya standard ambayo waliweka ni kwamba kuwe kuna mawasiliano ambayo yatatumia frequency band. Na tunaposema frequency, tushaelezea kule juu, tulikuwa tunasema radio frequency, kwa hizi frequency zinagawanywa kwenye mafungu. Sasa wao wakaweka standard kwamba kuanzia kwenye 900 megahertz hadi 1800 megahertz zitakuwa ni bendi za frequency. Ni moja kati ya protocol walioiweka. Pili, waliingia makubaliano kwamba, kumbuka kwamba tumesema hii GSM ilikuwa chini ya European Telecommunication Standard, yes, shirika la viwango vya mawasiliano la Ulaya. Kingine ambacho walikiweka, walikubaliana bara zima la Ulaya. Kumbuke kwamba hii GSM kwa sababu ilikuwa chini ya shirika la Umoja wa Viwango vya Mawasiliano vya Ulaya, pia waliweza kufanya mkutano wa nchi zaidi ya 13, wakakutana pamoja, wakakubaliana kwamba tutengeneze system ya mawasiliano ambayo itakuwa inatumika kwenye bara zima la Ulaya. Kulikuwa kuna kisago kidogo, kwa sababu kumbukeni kwenye 1G kule ilikuwa ni system ambayo hata huwezi ukatumia kutoka nchi moja hadi kwenda nchi nyingine. Nilielezea jana, tulikuwa tunasema ile international roaming. Yaani kama ukiwa na hizo 1G technology, kama ilikuwa mtu akiwa Tanzania atatumia tu akiwa Tanzania, Akienda sehemu nyingine connectivity tayari inakuwa haba, yaani kwamba mimi niliye Tanzania nitampigia mtu aliye mbali ilikuwa kidogo ni shida. Sasa hawa Umoja wa Ulaya, nchi za Ulaya ziliweza kukutana kupitia hili shirika la European Telecommunication Standards ETSI, wakakubaliana kwamba tujenge mawasiliano ambayo yatawezesha Ulaya nzima kucommunicate. Pili, wakakubaliana kwenye frequency. Tatu, wakakubaliana kwamba hii system ambayo itatengenezwa uwe na at least wa kuweza kusafirisha taarifa kwa kiasi fulani. Basically 2G pindi inatengenezwa ilikuwa ina uwezo wa kusafirisha data zikaenda hadi kuanzia 144 KBS, yani kilobyte per second, kuanzia 100 na kwenda juu. Standard nyingine ambazo walikubaliana kuwa kuwe kuna uwezekano wa kutumia data katika sehemu mbalimbali au katika shughuli mbalimbali, na zikakuwepo protocol nyingi ambazo walikubaliana. Baada ya hapo sasa, baada ya kutengeneza hizo standard, baada ya hayo makubaliano, hawa watu wa Umoja wa Ulaya pia kukawa kuna baadhi ya mataifa sasa binafsi, juhudi za mataifa binafsi, si wameshatengeneza standard, kukawa kuna juhudi za mataifa binafsi na baadhi ya serikali zikawa zina support huu mfumo wa GSM. Kwa hiyo GSM ilifanikiwa kwanza, zilikaa nchi nyingi bara la Ulaya, ilikaa nchi moja, zilikaa nchi zaidi ya 13 kwa pamoja, yaani wataalamu wa nchi sehemu kama 13 tofauti walikaa pamoja na kwa muda mrefu wakakubaliana protocol na wakaanza kuunda. Na pili, political system, Umoja wa Ulaya EU pia uliweza kukubaliana kwamba hiyo iwe ni standard ya mawasiliano ambayo itafanyika pale kwa bara la Ulaya. Hatimaye mwaka 1991 nchi inayoitwa Finland waliweza kwa mara ya kwanza kulaunch au kuweza kufanya installation ya 2G. Na inasemekana kwamba kulikuwa kuna prime minister wa pale nani wa pale Finland alikuwa anaitwa Bwana Hari kama sikosei. Inasemekana alikuwa ni mtu wa kwanza kulaunch hii 2G technology. Kwa hiyo sasa basically 2G technology ilitengenezwa kwa teknolojia ya GSM. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya second 2G, maana ni second generation, kati ya 2G na GSM, ambapo GSM tumesema ni standard, yani ni viwango ambavyo viliwekwa na bara la Umoja wa Ulaya, na kampuni ambayo inasemekana ilikuwa ni ya kwanza kuweza kulaunch 2G inasemekana kwamba ilikuwa ni Nokia Siemens. Sasa kitu kingine kikubwa ambacho 2G ilikuwa nacho tofauti na system nyingine za mawasiliano za juu, hii 2G ilikuwa 100% digital, yaani mawimbi ambayo yaliweza kusafirishwa na hizi simu za 2G yalikuwa ni digital, tofauti na huko nyuma kwenye 1G na kurudi nyuma ambapo ilikuwa ni analog. Na pili, tumeona kwamba uwezo wa taarifa kusafiri kwenye 2G ulikuwa ni mkubwa, yaani tunaweza kusafirisha data nyingi kwa sekunde. Basically tumesema ilikuwa haipungui 100 kbs. Hii ni theoretical Value. Sasa kwenye GSM technology au kwenye 2G technology pia hawa GSM walikuwa wanatengeneza protocol, tunaweza tukasema kwamba walileta mapinduzi ya mawasiliano ya simu, na hii ni teknolojia ya kwanza ambayo practical ambayo ilileta maana sasa, ilianza kuleta ile maana ya simu, kwa sababu pia simu ambazo zilikuwa zinatumika kwenye 2G wanasema zilikuwa ziko capable, yani mnaweza mkaongea watu wawili na kujibizana hapo hapo kwa pamoja. Wanasema kwa kisayansi wanaitwa full duplex. Na pili ilikuwa ina uwezo wa kuaccommodate watu wengi, yani network ya 2G ina uwezo wa kuchukua watu wengi kwa sekunde au kwa muda mmoja, tofauti na kwenye 1G. 1G ilijaa mapema sana, hata kwa accommodate user milioni 1 ilikuwa ni issue, lakini kwenye 2G au GSM technology, GSM Global System for Mobile Communication, ambayo tumesema ilitengenezwa na Umoja wa Ulaya katika kitengo cha mawasiliano, European Telecommunication Standard mwaka 91. Moja kati ya features au tunasema moja kati ya ubora ambao ilikuwa nao, tunasema ilikuwa inaweza kuaccommodate watu wengi kwa pamoja. Sasa basically nini kinatokea kwenye 2G? Ngoja nikumegee kidogo hapa ka utamu. Kwenye 2G kinachotokea, system ya 2G kwa nini ina uwezo wa kuchukua watu wengi kwa muda mfupi? Basically kwenye mawasiliano yanapoendelea yanapita kupitia vitu vinaitwa channel. Kwenye mawasiliano channel ni media ambayo mawasiliano yanapita. Kwa mfano kama kwenye simu ya nani, kwenye simu ya waya, channel itakuwa ni ule waya. Sasa kwenye system hizi hapa za wireless channel kuna kitu wanaita bandwidth. Sasa hapa nisije nikachanganya sana. Wewe elewa tu kwamba channel inakuwa ni range fulani ya frequency. Sasa kwa hiyo sasa kwenye interface ya yani kati ya mnara na simu kuna channel hapa katikati ambayo inaruhusu idadi fulani ya watumiaji kuweza kupata huduma kwenye mnara. Unaona? Kwa channel ni njia au ambao tuseme, yani kwa mfano kama tungesema ni kwenye magari, channel ni kama barabara, kwamba tunajua hii barabara ina uwezo wa kupitisha magari mawili, yani gari linaloenda linalorudi inaweza kupitisha magari mawili kwa muda mmoja. Au kwa mfano kama hii barabara inayojengwa sasa hizi hapa Dar kutoka Kimara kwenda Kibaha, wanasema 6 lane, kwamba inaweza kuchukua magari matatu yanayoenda, matatu yanayorudi. Hii tukichukulia kwenye mfano wa mawasiliano, kwa hiyo itakuwa ni channel ambayo kwa muda mmoja inaruhusu watumiaji sita kuweza kupita, watatu wanaoenda na watatu wanaorudi. Vile vile kwenye mawasiliano kati ya simu na mnara kuna vitu vinaitwa channel. Yaani sio kwamba mawasiliano tu yanaenda, hizo channel zinakuwa zina uwezo wa kubeba users, yani idadi ya watumiaji kadhaa kwa sekunde. Sasa kitu pekee kinachopitisha mawasiliano kwenye hizi wireless phone tulisema ni mawimbi ya redio, na mawimbi ya redio jamani, tulisema yapo kwenye makundi. Sasa usipokuwa makini, unaweza ukashangaa mtu mmoja anatumia kiasi kikubwa cha mawimbi, halafu baadaye unajikuta huwezi kuwaweka watu wengi wakawa kwa pamoja wakafanyaje, wakatosha kwenye mnara.
Sasa kwenye 2G hawa Ulaya walichofanya ni kwamba kunakuwa kuna kifaa la kielektroniki. Kinachotokea sasa kwenye ile channel, tumesema kwenye 2G ina uwezo wa kuchukua watu wengi kwa sekunde kuliko kwenye teknolojia ya 1G. Sasa wanafanyaje? Huku channel huku njia ni zile zile, njia ni moja. Kinachotokea sasa hawa kwenye GSM technology ni kwamba mnagawana kupita kwenye ile njia kwa sekunde. Ngoja nikupatie mfano. Kinachotokea kwa mfano, kama mko watumiaji 100, wanawawekaje wote muweze kupita kwenye channel moja kwa muda mmoja? Kila mtu anataka awasiliane. Kunakuwa kuna system ya kielektroniki, kunakuwa kuna kifaa cha kielektroniki, system ya kielektroniki inachofanya mnatumia channel kwa muda, kwamba ndani ya microsecond, yani kwa muda mfupi sana, wewe unatumia ile channel yote unaenda, si mko 100. Kwa hiyo unatumia kwa muda mfupi unakata, anakuja anawekwa mtu mwingine anatumia kwa muda mfupi anakata. Sasa lile likifaa hicho kisystem ambacho kinakuwepo hapo kinakuwa kina uwezo wa kufanya hiyo kazi kwa spidi kubwa sana ambayo masikio ya binadamu hayawezi kugundua. Kwa basically kwenye 2G technology kinachofanyika ili watu wengi waweze kufikia mnara ni kwamba mnakatwa katwa. Yaani wewe ukianza kutumia hauchukui channel yote muda wote wewe uko hapo hapo. Sio kwamba sasa mnakatwa wewe kwenye simu unaona imekatika, wewe kwenye simu hauwezi kuona imekatika, ila mawasiliano yanapopita mle unatumia unatolewa, anakuja mwingine anatumia anatolewa. Kwa hiyo wakiwa 100 ndani ya sekunde moja, ndani ya sekunde moja unaweza ukatumia pengine na kukata hata zaidi ya mara 100. Unaona? Yaani tuseme kama kwenye barabara, yani sasa kwenye barabara haitawezekana kwenye barabara. Yaani ni kwamba unawekwa alafu unatolewa. Lakini kainterval kale kamda ambako unakuwa umetolewa kwenye ile channel ile ya utumii kanakuwa ni kamda kadogo sana kiasi kwamba masikio yako wewe hayawezi kusensi kama ulitolewa kwenye mawasiliano. Unaona? Kwa kinachotokea hiyo njia moja, hiyo channel moja wanaweza kutumia watu wengi kwa pamoja bila kucollide. Bila kucollide, jamani, tunajua mawimbi ya simu, frequency zinaposafiri, mawimbi yanaposafiri yana uwezo wa kucollide. Kwenye sayansi wanasema yana uwezo wa kufanya interference. Interference ni kwamba kwa mfano kama kwenye barabara ya kawaida, interference ni kwamba wewe unapita kwenye barabara unagongana na gari nyingine, ukigongana maana kila kitu biashara inaisha. Kwa mawimbi nayo yanaposafiri, haya mawimbi yanayotumika kwenye mawasiliano yanapoenda kwenye mnara, pia nayo yana uwezo wa kucollide. Huwa kuna system. Kwa hiyo kwenye GSM technology, njia ambayo waliweka ili yasicollide ni hiyo switch. Nikisema switch nitakuchanganya. Tunasema time slot. Yaani mnatumia media, mnatumia ile channel. Channel ni kama tunasema ni kama barabara, au tuseme kama kwenye njia ya simu ni kama waya. Sasa kwenye mawasiliano ya wireless hakuna waya, ni interface ya yeye ambayo inatumia ni bandwidth, inakuwa ina range ya frequency fulani. Kwa kwenye GSM ni kwamba wewe unapopita pale ili usigongane, yaani usicollide na watu wengine, alafu mawasiliano yakapotea, ni kwamba unapita alafu unatolewa. Kwa hiyo kunakuwa kuna kifaa ambacho kinafanya hiyo kazi kwa spidi ambayo ni kali sana, kiasi kwamba wewe ukitolewa pale huwezi kujua kwamba umetoka. Sasa kwa kielektroniki au kwa term ya teknolojia ya kitelecommunication.
Wanasema Time Division Multiple Access, TDMA, Time Division Multiple Access. Unaona? Yaani mnatumia, watu wengi wanatumia media moja au wanatumia channel moja kwa pamoja kwa muda, yani wanapewa muda. Unaona? Yani nikitolea mfano mwingine tukisema kwa mfano kama barabara, mnagawana kwamba kuanzia sekunde hii hadi hii anapita huyu, sekunde hii hadi hii anapita huyu, lakini kale kamda kaweka kusubiri kwamba upite alafu utoke pembeni kanakuwa ni kadogo sana, kwa uwezo wa masikio hayawezi kujua kwamba ulitolewa. Kwa hiyo kunakuwa kuna kisystem ambacho kinaitwa kisabu cha kufanya hiyo kazi muda wote ya kuweka watu, toa, unawekwa, unatoa. Kwa hiyo basically jamani, kwenye 2G technology ambayo ilianza mwaka 1991, ambayo tunasema inasemekana kwamba kampuni ya kwanza ni Nokia Siemens kuweza kufanya deployment, yani kuweza kusambaza hiyo system kule Finland, ndio inatumia mfumo huo. Wewe ukiwa hewani haujichukulii wewe njia yote kwa muda wote, unatumia kwa muda fulani mfupi, unatolewa. Kwa hiyo ndani ya sekunde moja unakuta hata watu 1000 wanatumia channel moja. Unaona, kila mtu kwa muda wake, lakini kale kamda kawewe kusubiri kanakuwa ni kafupi sana, kana kwamba wewe masikio hayawezi kunotice chochote kile. Hiyo ndio teknolojia ambayo inaitwa TDMA, Time Division Multiple Access. Sasa tulisema frequency za GSM, wale umoja wa nani wa viwango vya mawasiliano wa Ulaya viliseti frequency kadhaa. Frequency moja kati ya frequency kubwa ambayo ilitumika ni 800 megahertz hadi 1800 mega au 1800, maana yake sawa na 1.8 giga. Jamani, 800 hadi 1800 inakuwa kwenye bendi ya frequency. Tukija tukiangalia kwa mfano tulipokuwa naelezea kwenye zile bendi za radio frequency, tuliona kuna bendi moja ambayo inaitwa ultra high frequency. Ultra high frequency tulisema UHF, tulisema bendi zake zinaanzia 300 megas, yani 300 MHz hadi 3 gigas. Na GSM hapo tunaona ilianza kwa frequency ambazo zinaanzia GSM, yani tunaposema GSM jamani ni 2G technology, kwa sababu 2G technology ilianza kutumia GSM technology. 2G maana yake ni second generation, GSM ni Global System for Mobile Communication ambayo ilitokana na ile community ya umoja wa posta na mawasiliano ya Ulaya ambayo ilikaa miaka 1983 wakatengeneza Groupe Mobile System, Groupe Systeme Mobile, yes, Groupe Systeme Mobile kwa Kifaransa, ile miaka 1983, na baadaye ndio wakaja wakazaa hiyo GSM technology miaka 1989, ambapo 1991 tukaona practically.